Habari hii inatokea mkoani Arusha. Jina langu ni Irene Mugan. Mkuu wa wilaya ya Arusha Mheshimiwa Felicia Mtahengerwa amefanya ziara katika masoko mbalimbali jijini Arusha ikiwa ni sehemu ya kusikiliza kero zinazowakabili wafanyabiashara. Mheshimiwa Mtahengerwa ametembelea masoko ya Kilombero na Krokon ambapo alikutana na wafanyabiashara na kusikiliza changamoto zinazowakabili katika shughuli zao za kila siku.
Tunataka siasa zinazolenga kuleta ustawi wa watu wetu. Kwa biashara atatueleza mpango wa haraka wa kuhakikisha kwamba hapa kunakuwa na taa. Sisi tunataka Arusha mfanye kazi masaa 24, wafanyabiashara wetu wapate faida maradufu. Hatutaki mji huu ikifika saa 12 kama Moshi hakuna watu mjini. Hii sio Arusha. Arusha ni Geneva of Africa. Tunapata wageni wengi sana. Tunataka tuboreshe biashara zetu, mfanye kazi masaa 24. Huo ndio mwelekeo ambao sisi viongozi wenu tunautaka. Kwa hiyo tuhakikisha tunawatengenezeni miundombinu nzuri. Lakini hapa tulisema ziwekwe kwa rukwaru, mvua ikinyesha kusiwe na tope tena. Lakini jambo hili bado. Afisa biashara na kuelekeza na wiki mbili kuhakikisha kwamba huku mmeweka kwarukwaru ili wafanye kazi vizuri. Lakini ndugu zangu, sote tunafahamu tuna changamoto ya choo kile. Choo kile maji ni ya kuchota kwa kopo. Population hii ni kubwa. Kila mtu akiwa anashika lile kopo anashika, hujui mwenzako ana maradhi gani. Tunaweza ikawa sababu ya kuambukiza magonjwa ya milipuko. Naomba na nimeshatoa maelekezo, kuanzia kesho afisa biashara na injinia waje hapa watatue changamoto ya choo pamoja na upatikanaji wa maji katika eneo hili.
Wakati wa ziara hiyo, wananchi walieleza changamoto zinazowakabili zikiwemo suala la miundombinu duni, upatikanaji wa maji safi na usalama wa mali zao na kupanda kwa gharama za kodi. Wafanyabiashara hao wameiomba serikali iwasaidie katika kuzitatua changamoto hizo ili waweze kuendeleza biashara zao kwa ufanisi na kuchangia zaidi katika maendeleo ya kiuchumi ya wilaya na taifa kwa ujumla.
Kila mwaka kadiri tunavyokwenda, nimeona kwamba changamoto za kibiashara zinaongezeka, na hii inatokana na miundombinu kila wakati inazidi kufanya nini, kufifia miundombinu ya soko ilivyokuwa. Sasa hivi naona soko linajengwa kwenye hii eneo wanaita garden. Tunashukuru wanajenga soko la kisasa, japo linachukua muda. Ukiangalia kwa mfano haya mabati yalivyozungushiwa, mkuu wa wilaya anaona hapa usoni tu, lakini kule kuna maduka na vibanda, biashara zimelala sana, mkuu wa wilaya. Kwa hiyo sisi tunaomba hii eneo hapa liharakishwe ili eneo lifunguliwe, barabara ziweze kupitika. Hiyo ya kwanza. Lakini ya pili, mkuu wa wilaya, biashara ni ya ushindani. Soko la Kilombero tunafanya biashara, shoppers wanafanya biashara, wenzetu wanajaribu kuboresha mazingira ya wafanyabiashara wao kufanya biashara, sisi mazingira yanazidi kufa. Lakini ukiangalia mkuu wa wilaya, eneo la nje ya maduka, pembezoni mwa maduka ya barabara, kuna eneo ambalo mkuu wa wilaya kama lingeboreshwa, ina maana kwamba sisi tungekuwa na wateja wengi sana, wangekuja wanakuwa wanapaki magari eneo hili hapa lote. Tunajua ile eneo labda sio la halmashauri, labda ni la TARURA au la serikali, si ile serikali kuu. Ile eneo lingeboreshwa, watu wangekuwa wanapaki magari yao, wateja wengi wangekuwa wanakuja kuingia huku ndani. Ni eneo la mbele ya maduka, eneo kubwa kabisa, mkuu wa wilaya.
Najua leo umekuja kututembelea, ila Waswahili wanasema mgeni njoo mwenyeji apone. Tuna changamoto ambayo kwa kwetu imekuwa ya muda mrefu na kuitatua, ila tunajua wewe ukisema neno basi roho zetu zitapona. Tuna eneo hili lililoko katikati ya eneo letu la ploti namba inayosoma sawa na kwetu, lakini tumekosa kibali cha kujenga choo hapo kwa maelezo kuwa eneo hili ni mali ya halmashauri ya jiji la Arusha.
Eneo hili.
Yes.
Na kufanya wanachama wetu kuteseka kwa eneo la kupata huduma muhimu kama hii ya choo. Tunaomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wewe ni mtetezi wetu na mtetezi wa wanyonge, eneo hili ili tuweze kujenga huduma ya choo na kuepukana na uchafuzi wa mazingira na magonjwa ya matumbo.
Mwenyewe binafsi kama unavyoniona mimi mkuu wa wilaya ni mlemavu, na ulemavu huu nashukuru watu wa jamii walinipa hii baskeli, na hii baskeli ina changamoto yake kwa sababu ni ya kusukuma kwa mikono, kwa hiyo inanifanya naumia sana. Nilikuwa nakuomba mkuu wa wilaya mwenyewe binafsi, kama na ningeweza ningepata ile baskeli ile ya iwe ya mota au ile ya kuzungusha hapa mbele, ningefurahi. Kwa hiyo kero yangu ni hiyo tu.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya Mheshimiwa Mtahengerwa amewahakikishia wafanyabiashara kuwa serikali itachukua hatua stahiki kusikiliza na kutatua kero hizo. Amesema ziara hizi ni sehemu ya mkakati wa serikali kuhakikisha kuwa mazingira ya biashara yanaboreshwa na kuwahimiza wafanyabiashara kushirikiana na serikali katika kufanikisha lengo hilo.
Sikilizeni watu wa halmashauri, kwenye jambo hili sitaki discussion. Mkae muiangalie ramani, mkiona haifai mkae mchore, lakini mwatengenezee choo hapa. Naomba mwezi mmoja tu shughuli hizi zianze.
Naomba sana na naomba nitumie nafasi hii kuwataka wanasiasa wote watakapokuja kusimama kwenye majukwaa wahubiri amani ya mji wetu. Tunataka siasa zote zitakazofanyika zilenge kuhubiri amani na kuunganisha watu. Omba kura utakavyotaka, lakini katika uombaji wako wa kura ulenge kutunza amani yetu. Hatutaki siasa za kugawa watu, hatutaki siasa za chuki, kwa sababu hazina manufaa kwetu sisi. Sisi tunachotaka ni siasa ambayo itatuletea mifuko yetu ijae. Siasa yoyote ile msingi wake ni kuleta ustawi kwa watu. Ukiona siasa ambayo haileti ustawi au haiongelei ustawi, mafanikio ya watu, hiyo ni siasa mfu.
Ziara ya Mheshimiwa Mtahengerwa imepokelewa kwa matumaini na wafanyabiashara wa masoko ya Kilombero na Krokon, ambapo wameonyesha shukrani kwa serikali kwa kujali maslahi yao na kujitahidi kuleta suluhisho la kudumu kwa changamoto zinazowakabili.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.